Of course katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoa sare. Hii maana yake ni sare, maana yake ni mpira. Mungu amepanga leo tutoke sare, tumetoka sare. Kiapo kile kile nimeongeza, leo nimeongeza kiapo. Nikikosa ubingwa msimu huu, ni nyongo wa zalani, mati yangu yaanzie Buza kwa Mpalange mpaka Ukonga kwa mamangu. Kwa kosi, leo umeona mpira tumepiga leo. Leo tumepiga pasi chache tu kazi ya trilioni 100 tu. Lakini magoli tumekosa. Pasi zio ukizipanga hapa inafika mpaka hela kwa Mungu. Lakini matokeo tumekosa tu. Huu maana yake ndio mpira maana yake. Hawa Mbeya City unaona wewe. Kuna mtu amekalishwa amepigwa makofi mpaka leo bado anaugulia. Kwa Mbeya City anashangilia sare, Simba anashangilia sare. Kwa timu yote ipata sana Yanga anashangilia. So kwanza tu, manake mimi na enjoy leo. Mimi nimeenjoy kuangalia mpira, nimecheza mpira ambao unatamanika. Mimi ndio bingwa ambaye natarajia katika msimu huu. Hakuna hata kunizuia, nani atanizuia? Umemuona Mara jinsi anavyofanya. Pamoja amekosa lakini umeona mambo yake. Umemuona mkurugenzi wa Sensa Faisal alivyoingia, akachukua mmoja, akachukua wa pili, akachukua wa tatu, akachukua wa nne. Huu ni mpira tu. Nani matokeo tu. Mimi nataka nimwambia, hao wameshangilia sare. Simba wameshangilia sare. Kwa maana yake timu zote ambazo wanapata sana Yanga wanashangilia. Kwa maana yake unagundua kwa hizi timu ni dhaifu. Yaani kama timu inashangilia sana yake ni dhaifu. Simba alisukuma gari hapa mpaka kule. Angalia pia vile pale Vigoma. Hii ndio Yanga ya peponi. Kila mmoja atasujudu, hakuna atanizuia. Ni nani katika msimu huu? Ni nani katika msimu huu amenisumbua? Ni nani? Timu ambazo za kuchukua bingwa ni Yanga mzee. Imepiga mipasi, inaongoza ligi, imefunga magoli. Leo maana yake ni matokeo tu. Mimi nimeenjoy, nimeangalia mpira, nimeenjoy na nimenenepa mzee wangu. Hakuna Yanga kama hii katika msimu huu. Wao na wanakufa. Tuwe nao na Yanga anakuwa bingwa. Sio hawa. Hawa si maana tunazalisha tu.
Ni Kibangala. Simuona.
Wachezaji wengi wewe kwa nini umemtunukia nini?
Mimi niseme tu kila mchezaji ana nafasi katika kikosi chetu, lakini na kila mshabiki ana mchezaji wake. Kwa hiyo mimi naamini mwanangu sana, mwanaume sana, najua sana.